Okay, naam ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Septemba 3 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi Tanzania, ilo kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba wadau wataka kodi ya mafuta ipunguzwe. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Wadau wataka kodi ya mafuta ipunguzwe. Na hapa sema Polepole Gwajima silaha kikangoni. Kamati ya maadili ya CCM, wabunge wa CCM waita kuwaoji. Hiyo ni Polepole na Gwajima silaha kikangoni. Kamati ya maadili ya wabunge CCM ya waita kuwahoji. Mshtuko, polisi yatangaza Hamza Mohamed alikuwa gaidi wa kujitoa muhanga, adaiwa kujifunza kutoka makundi ya Al-Shabaab na ICC. Familia yake yashtushwa na taarifa hizo. Okay, kama unavyoona katika habari picha. Basi tukiachana na gazeti mezani hapa na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Nasema Biklebi atamba, Biklebi atamba, wenye Yanga wamerudi. Kina Mayele wapiga 3-1 huko Dar es Salaam. Okay, wenye Yanga wamerudi kama unavyoona katika habari picha. Kombe la dunia leo ni Zimbabwe vs Afrika Kusini, ambayo game itapigwa saa 10 jioni. Kumbuka jana walicheza Taifa Stars na Kongo ambayo toka suluhu ya bao 1-1. Okay, hapa wawili wapya watua Simba, wawili wapya watua Simba Sports Club. Ni wakina nani? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau saa 10 jioni Septemba 12 ni Yanga vs Rivers. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako ili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Twende tuangalie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba yatabiri vipindi vya mvua, yatabiri vipindi vya mvua. TMA, hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, TMA yatabiri vipindi vya mvua. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Jeshi la polisi laanika siri nzito kuhusu Hamza, wamtaja ni gaidi wa kujitoa muhanga, waeleza alipopata mafunzo, wafunguka kuhusu maisha yake hapa nchini, ni yule aliyetikisa Dar es Salaam kwa kumimina risasi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 kiundani zaidi. Jeshi la polisi laanika siri nzito kuhusu Hamza. Okay, amesema Rais Samia asisitiza tozo kutofutwa kabisa. Rais Samia asisitiza tozo kutofutwa kabisa. Hapa anasema vituo vya afya vyatakiwa kuchangamkia mkopo NHIF. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania DRC zagawana pointi. Hiyo ni Tanzania Taifa Stars na DRC zagawana point. Okay, inapendeza. Hao ni mabingwa wa ulingo Mwakinyo, Tony Rashid watamba kutembeza kichapo. Hao ni mabingwa ulingo Mwakinyo na Tony Rashid watamba kutembeza vichapo. Okay, hao ni wana masumbwi wa hapa nchini Tanzania. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba vituo 753 kuwasomesha waliopata ujauzito shuleni. Vituo 753 kuwasomesha waliopata ujauzito shuleni. Okay, hapa nasema Samia tozo za miezi miwili kujenga madarasa 500, ataja faida kunadi utalii wa Tanzania kimataifa, kama unavyoona hapo katika habari picha. Okay, naam, Tanzania Ujerumani kujadili ushirikiano. Hiyo ni Tanzania na Ujerumani kujadili ushirikiano. Hapa nasema serikali sasa rasmi kisheria ushiriki kampuni za madini.
Serikali sasa rasmi kisheria ushiriki kampuni za madini. NHIF kuongeza wigo kikita cha matibabu. Napendeza. Naam. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Mwakinyo nitadhihirisha ubora wangu. Huyo ni mwana masumbwi wa nchini Tanzania. Mwakinyo anasema nitadhihirisha ubora wangu. Hapa anasema Rais Samia atoa mamilioni CECAFA. Naam. Nabi naye anasema mchezo na Rivers mgumu. Huyo ni kocha wa Dar es Salaam Young African. Nabi amesema kwamba mchezo na ao Rivers ni mgumu. Okay. Naam, Stars yapata sare ugenini. Tuachane na gazeti, twende mezani hapa na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe linaanza kwa kutupasha vipi? Nasema TMA yatahadharisha tishio ukame mikoa inayopata mvua za vivuli. Hiyo ni TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania yatahadharisha tishio ukame mikoa inayopata mvua za vuli. Okay. Hapa nasema wasomi waanika athari za kiuchumi kupaa bei mafuta. Hao ni wasomi waanika athari kiuchumi kupaa bei za mafuta. Mapya yaibuka kuhusu Hamza. DCI adai upelelezi umebaini alikuwa na viashiria vya ugaidi. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako ili la Nipashe. Hapa nasema Rais Samia asisitiza tozo miamala kuendelea. Rais Samia asisitiza tozo miamala kuendelea. Okay, baba mbaroni madai ya kujeruhi mwanae. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay. Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani zinaanza kwa kutujuza kwamba Ronaldo aweka rekodi mpya. Ni ipi? Utaipata hiyo taarifa katika kurasa wa 21. Stars nayo yaishika DRC Congo, kama unavyoona katika habari picha, au mastreka wa Taifa Stars wakiweza kushangilia lile goli la pili baada ya kuilazimisha DRC timu ya Congo kutoka sare 1-1. Yanga Sports Club Azam zaitwa Zanzibar kujiwinda Kafu ni kabla ya kuikaribisha Rivers United uwanja wa Mkapa Septemba 12. Huyo ni Nabi asema. Okay, kwa Yanga Sports Club na Azam zaitwa Zanzibar kujiwinda. Okay, pendeza. Channel la gazeti mezani na kuta gazeti la Uhuru, Uhuru Vijijini, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba muhimu wanafunzi wakute madarasa yameshajengwa. Okay, serikali yatangaza neema nyingine sekta ya elimu. Hiyo ni pesa tutakazokusanya mwezi unaofuata, mwezi wa 9 na wa 10, tutakwenda kujenga madarasa zaidi ya 500 Tanzania nzima ili watoto wetu wakute madarasa yakiwa tayari. Kwa serikali yatangaza neema nyingine sekta ya elimu. Jeshi la polisi nalo lamaliza utata mauaji ya Hamza. Okay, naam. Hapa sema Rais Samia arekodi filamu kuvutia watalii. Rais Samia arekodi filamu kuvutia watalii. Ni ipi? Tutaipata taarifa kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Hiyo ni kubwa zaidi, watu wa nje watajua Tanzania ni kina nani. Sasa okay, hiyo ni Rais Samia kurekodi filamu kuvutia watalii. Napendeza. Gazeti la Uhuru Vijijini kurasa zake za nyuma hapa linaanza kwa kutujuza kwamba moja kwa moja matokeo kati ya Taifa Stars na Congo katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Taifa Stars yazima sebene la wa Congo. Msuva abadili kibao cha matokeo. Huyo ni Samuel Msuva abadili kibao cha matokeo. Huku nako Dar es Salaam Yanga African itakavyotumia dakika 2700 kuwamaliza Rivers United. Okay, yetu macho. Mwakinyo naye apiga huyo Mnabia.
Namibia. Okay, huyo ni mwanamasumbwi wa Tanzania Mwakinyo, piga huyo Mnamibia. Okay. Tuchane gazeti tuende Jamvi la Habari, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tunakwenda kuitangaza Tanzania dunia nzima. Samia huyo. Samia asema filamu inayoandaliwa itazinduliwa nchini Marekani na kusambazwa duniani nzima, itasaidia kufuta uongo wote unaoelezwa kuhusu Tanzania, kuvutia wawekezaji, watalii na wafanyabiashara kutoka pande zote duniani. Taarifa hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Tunakwenda kuitangaza Tanzania dunia nzima. Okay, hiyo ni mama Rais Samia asema fedha za miamala Septemba na Oktoba kujenga madarasa zaidi ya 500. Okay, Hamza alikuwa gaidi wa kujitoa muhanga, hiyo polisi wasema. Okay. Huku nako bungeni nasema chanjo ni hiari lakini muhimu. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, akasema chanjo ni hiari lakini ni muhimu. RC awasimamisha kazi watendaji kijiji kwa ubadhirifu. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Davido na Wizkid ndani ya bifu jipya. Okay, Rais Samia atoa dola 1000 kudhamini CECAFA ya wanawake. Okay, NMB nao yakabidhi vifaa bungeni spoti tayari kwa tamasha la kivumbi na jasho kesho. Hivyo ni vifaa vinavyokabidhiwa leo hii ni pesa na seti moja ya jezi ya netball piece 15 na basketball mpira 6, pea 16 na jezi za soka pea 10 za kikapu wanawake, jezi kukimbilia pisi 200 jezi za kukimbilia. Vyote hivi vina thamani ya shilingi milioni 1.12. Okay, inapendeza. Wanasema wanachama wajitokeza kwa wingi kuperuzi Simba App. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku hii kabisa mubashara. Hapa utakuwa unapata kabisa vipindi vya magazeti na kuletea kurasa za mbele na za nyuma ya Tanzania kabisa, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe unakuza kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwa ni tarehe 3 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi nakutakia siku njema, ila ongera kwa Tanzania kutoka sare ya 1-1 na Kongo. Okay, hiyo inaweza kutufurahisha. Pia anasema ongera kwa Rais Samia, amesema anaweza kwenda kuact kutoa filamu ambayo ataizindua kule Marekani. Kwa hiyo itaweza kututambulisha katika utalii na kiuchumi na wafanyabiashara na nchi nzima kuweza kutambua. Bila kusahau mshtuko, polisi nayo yatangaza Hamza Mohamed alikuwa gaidi wa kujitoa muhanga, adaiwa kujifunza kutoka makundi ya Al-Shabaab na ICC. Familia yake yashtushwa na taarifa hizo. Bila kusahau Polepole na Gwajima silaha kikangoni, kamati ya maadili ya wabunge CCM yawaita kuwa OG. Okay, naam, nakutakia siku njema na tulivu. Asanteni sana.